Mgomo mwingine tena umezuka leo Kariakoo. Hii ikiwa ni mwaka mmoja toka Mei 17 ambapo mgomo kama huu ulitokea. Vuguvugu la mgomo huu lilianza kuonekana wiki iliyopita, lakini kwa sehemu kubwa viongozi wa wafanyabiashara hao walikuwa wakikanusha kuhusu taarifa hizo. Lakini kwa undani kabisa viongozi hao walielezea kwamba kuna vikundi vidogo vidogo ndani ya wafanyabiashara ambao wanaonekana kutokuridhishwa na mambo yanavyokwenda. Ni nini hasa chimbuko la mgomo huu? Serikali inaweza kufanya nini kutatua baadhi ya changamoto ambazo zimekuwa zikitajwa? Huu ni mtazamo wa pili na mimi ni Tony Alfred K. Karibu. Wafanyabiashara wameelezea sababu mbalimbali ambazo zinawasibu. Tutaziangalia baadhi ya hizi sababu. Moja ya jambo ambalo linaongelewa hasa, moja ya jambo ambalo limekuwa ni kizungumkuti mkubwa ni kuhusu kwa nini wafanyabiashara hawatoi risiti. Na wafanyabiashara hawa wamekuwa wakionyesha kwamba sehemu kubwa ya malalamiko yao inatokana na TRA, wakionyesha kwamba TRA amekuwa mzigo mkubwa kwao, hasa akiwafuatilia pamoja na kuwafanya maisha yao yawe ya shida. Lakini wafanyabiashara hao wanakiri kwamba upande mmoja serikali inasema wafanyabiashara wamekuwa hawatoi risiti na kumekuwa na ukwepaji wa kodi, lakini upande mwingine wafanyabiashara hao wamesema kwamba hali sio hivyo, hawatoi risiti kwa sababu kuna tatizo kubwa zaidi ambalo linawakabili. Tatizo ambalo wafanyabiashara hao wamekuwa wakilitaja mwanzo kila wakati ni kwamba mifumo ya kodi kwa namna ilivyokaa, kama ukiifuata namna ilivyo, basi kuna uwezekano mkubwa mitaji yao ikafilisika.
Tulizungumze EFD. Kwa nini wafanyabiashara wa Kariakoo 35,000 mpaka 40 wanashindwa kuissue risiti EFD? Hiyo ni changamoto. Haiwezekani watu wote wengi pale ukienda Kariakoo kutoa risiti EFD inakuwa kama mtu anapewa dozi ya paracetamol. Mimi nafikiri kuna umuhimu wa tuangalie importation ambayo ni 85% ya wafanyabiashara Kariakoo wana import mzigo China. Kuna tatizo forodha hapo, kuna shida.
Wafanyabiashara, jambo kubwa ambalo linawasumbua sasa kwamba ni kodi zimekuwa nyingi.
Na kwenye mabango mengi tumeona wafanyabiashara hao wakionyesha kwamba bunge liingilie kati kuhakikisha kwamba hawafilisiwi mitaji yao. Tuangalie kitu cha kwanza ambazo wanachokisema, mifumo ya kodi ya forodha. Moja ya kitu ambacho wafanyabiashara hao wamekuwa wakilalamika ni kwamba katika kutoza kodi mbalimbali za forodha unapoagiza mizigo, sehemu kubwa ya wafanyabiashara hao wamekuwa wakiagiza mizigo kutoka China, kutoka Uturuki na kadhalika. Lakini wafanyabiashara hao wamekuwa wakionyesha kwamba hawajui ni kiasi gani ambacho watatozwa kama kodi. Lakini pia kumekuwa kuna utofauti mkubwa wa mtu na mtu katika mizigo ile ile. Maanake kama mtu ni mjanja, ana uwezekano mkubwa wa kuwa na nafuu kwa yule ambaye hajui namna ya kupata nafuu. Kwa moja ya jambo ambalo wafanyabiashara hawa wamekuwa wakisisitiza ni kwamba forodha, kodi mbalimbali ambazo zinatozwa bandarini, kodi mbalimbali ambazo zipo, basi ziwekwe katika namna ambayo zinaeleweka, kwamba mfanyabiashara akija kama ana nguo ajue kwamba kodi ni kiasi fulani, lakini kama ni chupa, kama ni maji ajue kwamba kodi ni kiasi fulani, hasa kwenye bidhaa ambazo zinauzwa kwa rejareja kwa sehemu kubwa. Unaweza ukasikiliza baadhi ya michango yao hapa.
Sisi tunaomba, yani tunashauri kwamba ikiwezekana pale kwenye uthaminishaji ambapo umetoa nafasi kwa afisa kuamua anachokitaka, na ndio maana unakuta maji haya nikiingiza leo kontena yenye idadi sawa na uzito sawa na quality sawa, bei itakayotoka ya kodi haitafanana na kesho, ambapo bidhaa itakuwa ni ile ile, idadi ile ile, uzito ule ule na quality ile ile. Yani mpaka leo sheria zetu za kodi hakuna mahali mtu anajua bidhaa hii nitalipa kiasi gani, hata kama aliileta jana. Sasa tunatakiwa tuhame kwenye eneo hilo, twende kwenye eneo ambalo mfanyabiashara anaweza akajikadiria kodi na kulipa bila hata kutumia afisa wa mamlaka ya mapato.
Lakini wamekuwa wakizungumzia pia kwa nini hawatoi risiti. Sasa ni muhimu kuelewa kwamba swala la kulipa kodi ni la lazima. Nchi haiwezi kuendelea kama haulipi kodi. Hakuna namna yoyote unaweza kuelezea kwa nini haulipi kodi. Tunatakiwa kulipa kodi. Lakini kodi pia ina kanuni zake.
Hauwezi ukautoza kodi umaskini. Hauwezi ukatoka kwenye umaskini kwa kutoza kodi umaskini. Kitu ambacho wafanyabiashara wameendelea kulalamika ni kwamba mzigo wa kodi ambao wametishwa ni mzigo ambao unafanya wawe wakopaji kodi ili kuweza kuishi. Kwa hiyo tukitafakari mambo haya yote, je, serikali inaweza kuja na utatuzi? Mara nyingi serikali imekuwa ikiitisha haya mahojiano, lakini kati ya kitu ambacho kinaonekana ni kwamba bado serikali haijapata uthubutu wa kufanya mageuzi kwenye mfumo wa kodi. Na namna pekee ambapo serikali inaweza ikaondoka kwenye haya malalamiko ambayo yamekuwepo ni kufanya uthubutu, kuona uthubutu wa kubadilisha mifumo ya kodi, kwamba serikali iangalie mzigo toka unapoingia mpaka unapofika. Kwa nini kila mtu asijue kwamba kiwango hichi ndicho cha kodi? Lakini pia serikali iangalie katika soko mzigo huu unauzwa kiasi gani, lakini katika soko mtu anaweza kupata faida kiasi gani? Kwa nini mambo yasiyo wazi kiasi hicho? Kwa sababu mizigo inajulikana. Unaweza kugundua kwamba viatu kiasi gani viliagizwa Tanzania, unaweza kugundua nguo kiasi gani ziliagizwa Tanzania, magari kiasi gani. Sasa mizigo kwa mfano kama magari, tayari bei inajulikana na imewekwa pale. Hichi ndicho kitu wafanyabiashara walichotaka, wanachosisitiza kwamba baadhi ya hizi bei zijulikane, lakini pia ziendane na soko, namna soko lilivyo. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa serikali inahitaji uthubutu. Tayari majadiliano yameshafanyika sana, tayari majadiliano na maongezi yameshafanyika. Swala ambalo halionekani ni uthubutu, kuangalia mifumo ya kodi kwa ujumla yake, kuhakikisha kwamba mifumo ya kodi inatekelezeka na sio kwamba mifumo itengeneze wakwepa kodi wa kudumu, bali watu ambao wanalipa kodi kwa kudumu. Lakini kuna maoni mengine ambayo wafanyabiashara hao wameyataja. Wafanyabiashara hao pia wamelalamika baadhi ya maoni ambao wameendelea kuyasema kwamba kumekuwepo na wafanyabiashara wengi wa kigeni hasa wa kutoka China. Sasa hii hoja pamoja na kwamba ina msingi wake kwamba ni lalamiko ambalo ni la kweli, ni lalamiko ambalo la kuangalia, lakini ni muhimu kuzingatia hasa isije ikaonekana kama kuna chuki ambayo inapandikizwa kwa sababu ya wageni. Kwa hiyo jambo ambalo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amelisema ni jambo ambalo lina tija na lina mantiki.
Jambo jingine ambalo linalalamikiwa ambalo ni la muhimu sana, kwamba Wachina wametapakaa Kariakoo, wanafanya biashara za wazawa, wananitaka mkuu wa mkoa niwaondoe leo. Nikasema jamani, hata wewe ungekuwa mkuu wa mkoa huwezi kuanza tu kumuondoa Mchina ghafla Kariakoo. Tutafungiwa na Wachina. Tunahitaji mazungumzo ya kidiplomasia ili tuweze kukubaliana huyu Mchina awe wapi na mzawa awe wapi.
Wafanyabiashara ni muhimu kuelewa katika namna ambavyo wanasukuma hii ajenda yao. Ni muhimu kuwa makini isionekane kuna ubaguzi au kwa namna ambavyo inaitwa xenophobia. Tumeona Afrika Kusini imetokea sio tu kwa watu nje ya Afrika, bali hata watu wa bara la Afrika ikiwemo Tanzania, wa Nigeria, wa Kenya wamekuwa wakikutana na chuki kubwa miongoni mwa watu wafanyabiashara, madereva taxi. Kwa hiyo ni muhimu wafanyabiashara wakakumbuka kwamba hoja zao zisiambatanishwe au zisitokee zikafungamanishwa na chuki au ikaonekana kuna kama ubaguzi wa wazi unaomea. Lakini jambo lingine ambalo kwa serikali inaweza kuhakikisha, hasa wawekezaji wanaokuja wa kigeni, ni muhimu serikali ikahakikisha kwamba namna ambavyo wanaingia, kuna baadhi ya sekta inabidi waachie wazao waliopo pale na kuzilinda biashara ndogo. Hii inafanyika sehemu kote, na Tanzania ikifanya hivi ni jambo la kawaida, hasa kwa kufuata sheria za uwekezaji ambao zinaweka kiwango cha uwekezaji kiwe hivi na sehemu ambapo mwekezaji anatakiwa kuwepo. Kwa hili ni jambo ambalo linatakiwa kuendewa kwa umakini mkubwa. Kuna hoja nyingine ambayo Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameelezea kuhusu kwamba serikali hasa upande wake anaona kama wafanyabiashara hao wanatoa vitisho kwa serikali, na yeye kwa upande wake akatoa vitisho.
Mwaka juzi, kama nyewe mnakumbuka, miaka michache nyuma, wapo wafanyabiashara wakubwa walijifanya wakubwa sana, lakini serikali ilipounguruma walihama nchi.
Mkwala hii. Oh, unajua mimi serikali, achana mkwala wewe. Mimi nikikupiga mkwala utahama hapa. Walipigwa kina Manchi sembuse wewe. Walipigwa watu wakakimbia nchi sembuse mfanya biashara kawaida. Tukubaliane kwa pamoja tufanye biashara. Mmenielewa ndugu zangu?
Kuna hoja ambayo imekuwa ikitajwa hasa na wahafidhina wa siasa za ubabe, wale watu ambao wamekuwa kiusudu zile siasa za watu kukimbia nchi, zile siasa za wafanyabiashara kufungiwa akaunti, zile siasa za wafanyabiashara kuogopa kuwa kwenye nchi yao. Sasa wahafidhina hawa wamekuwa wakionyesha kwamba kutokana na serikali ya awamu ya sita kufuata katiba na kufuata sheria, kuweka kwamba serikali haitakiwi kuwanyima watu uhuru wao kama katiba inavyoonyesha, au serikali haitakiwi kuwabugudhi kwa kupita kiasi wafanyabiashara, basi wahafidhina hawa wanaonyesha kwamba kwa sababu hiyo ndio inasababisha kwa mfano vitu kama tunaona maandamano ya vyama vya siasa au migomo kama hii. Kitu cha kwanza ni muhimu kuelewa kwamba migomo ilikuwepo wakati wa Rais Kikwete, ilikuwepo wakati wa kabla ya hapo ilikuwepo, lakini kwenye utawala wa Magufuli kutokana na uongozi wake mkono wa chuma, ndo mara nyingi watu walikuwa wanaongea chini chini na si njia ambayo ilikuwa ina ustahimilivu. Kwa hiyo migomo ilikuwepo, na migomo au wafanyabiashara wanapokutanika pamoja na kuomba kuongea na serikali yao sio jambo la ajabu, inatokea kote duniani na ni uthibitisho wa kwamba nchi kuna kuheshimiana, ni uthibitisho ya kwamba watu wanaheshimu katiba, kwamba wanatumia njia za amani kujadili masuala yanayowabugudhi, ni uthibitisho watu wanaheshimu uongozi uliopo. Kwa hiyo wahafidhina ambao wanaonyesha kwamba hili jambo kama migomo ni kwa sababu ya sera za kufuata katiba kwamba zimesababisha, ni watu ambao sio wa kusikilizwa, ni watu wa kupuuzwa. Kwa hiyo hoja kwa mfano za vitisho ambavyo baadhi ya vimejaribu kuelezewa leo ni hoja ambazo ni muflisi, ni hoja ambazo hazifai, haziwezi zikatufikisha, na ni hoja ambazo hazistahili kuendelea au kutajwa kokote katika serikali, ni hoja ambazo hazistahili kurudi. Na kitu ambacho serikali wanachofanya sasa hivi kukaa chini na wafanyabiashara, kuongea nao, kuangalia namna ya kuendelea mbele, ni jambo ambalo linafanyika.
Baada ya majadiliano ya kina tunakubaliana mambo yafuatayo. 6.1, kuanzia tarehe 1 Julai mwaka 2024 wa Mamlaka ya Mapato Tanzania itapitia upya, itakuwa na mfumo mpya wa nyaraka ambao utatumika vizuri zaidi katika swala zima la kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanapata makadirio ni sahihi kwa maana ya mfumo wa stakabadhi pamoja na marisiti yake. Swala la pili, Mamlaka ya Mapato Tanzania inasitisha operations zake maarufu kama kamata kamata mpaka itakapokamilisha utaratibu huu ili kuweka mfumo mzuri zaidi wa kukusanya mapato na hususan katika swala zima la kupatikana kwa nyaraka. Kwa hilo linasitishwa katika kipindi hiki ambacho wanatengeneza mfumo wao wa nyaraka. Tatu, swala la ukokotoaji wa kodi ni swala la kisheria na sisi kama serikali tumelichukua, tuendelee kuliangalia ili kuboresha zaidi mfumo wa ukokotoaji wa kodi hususan katika makadirio pale bandarini.
Lakini jambo ambalo linatakiwa kuonekana katika hoja hizi zote ni kwamba serikali inahitaji uthubutu. Serikali inahitaji kuwa jasiri kwenye kufanya mageuzi. Baadhi ya sera ambazo zimekuwepo miaka na miaka zimeonekana hazifanyi kazi. Serikali ni muhimu ikafanya tafiti na ikaamua izibadilishe. Inawezekana tunang'ang'ania kupata shilingi moja ambayo imekuwa ikigubikwa na rushwa, imekuwa ikigubikwa na manyanyaso, mateso, lakini kama tukirekebisha mifumo inawezekana tukapata zaidi, kwa sababu katika uwazi, katika mifumo ambao watu wanalipa kodi na wanajua majukumu yao ni kulipa kodi, watu lazima watalipa. Kwa hiyo ni muhimu, kwa kumalizia, ni muhimu serikali ikabadilisha mtazamo na kuwa jasiri kwenye forodha. Nini ambacho hakifanyi kazi? Kwa nini serikali isiamue kwamba ambacho hakifanyi kazi kiondolewe? Kwa nini ambacho kinazuia serikali kuja na list ya bidhaa zote kama ambavyo wafanyabiashara wanapendekeza kwamba kila bidhaa ijulikane bei yake? Bei zinajulikana dunia nzima.
Bei zinajulikana katika miaka ya fedha iliyopita. Serikali imekuwa ikichaji hizi bei. Nini ambacho kinazuia au nini ambacho kinazuia serikali kuangalia mlolongo mzima toka bidhaa inapotoka bandarini, inapoingia dukani, mpaka inapomfikia mlaji, kwamba vikwazo ni vipi, faida ni vipi, na kwamba kuweka sasa mfumo ambao unahakikisha ambaye hatalipa kodi au ambaye hatatoa risiti ni wale ambao wameamua kuvunja sheria. Kwa sasa kwa kiwango kikubwa wafanyabiashara wanaonyesha inabidi wavunje sheria ili kuishi. Lakini la mwisho kabisa la kumalizia mtazamo huu wa pili, kama Watanzania ni muhimu kujua kwamba kodi lazima ilipwe. Nchi inaendelea kwa kodi, nchi inaendelea kwa watu kuchangia, na tunachangia kwa kulipa kodi. Kwa hiyo kodi haikwepeki, lakini mazungumzo ya kuwa na kodi yenye usawa ni ya muhimu na ni afya kwa nchi yetu. Huu ni mtazamo wa pili, na mimi ni Tony Alfred K. Asante.